بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Leo tuko katika darsa ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupitia kitabu Al-Jami' as-Sahih al-Musnad min umuri Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi, شاء الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة ابن بردزبة الجعفي البخاري رحمه الله تعالى، kitabu maarufu kwa jina la Sahih al-Bukhari. Bado tukiwa katika kitabu al-Wudhu'i, na bila shaka leo tutaanza babu nahi an al-istinja'i bil yamin. Ha liyaqra al-qari, barakallahu fikum. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب النهي عن الاستنجاء باليمين. Huu ni mlango wa kukatazwa kustanji kwa mkono wa kuume. Huu ni mlango wa kukatazwa kustanji kwa mkono wa kulia. Wanawachuoni wengi wana msimamo wa kwamba kuutumia mkono wa kulia katika kustanji ni jambo lililokatazwa na makatazo yake ni umakruh na sio makatazo ya haramu. Hivi ndivyo wanavyoeleza Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala, na ikatajwa hikma ya kukatazwa kwenye jambo hili. Miongoni mwa hikma hiyo ni kuukirimu mkono wa kuume, kuutukuza ili usigusane, usibashiriane na uchafu. Na pia wajihi wa pili, ukiachilia mbali kuukirimu na kuutukuza, kuna uwezekano mkubwa utakapokuwa umeutumia mkono huu wa kulia katika kustanji, kuna uwezekano mkubwa wa kubaki vitu ambavyo pengine maji yakawa hayawezi kuondoa vitu hivyo kwa haraka, katika najis, katika uchafu, bakteria ambao wanaweza kupatikana madhara juu yake. Utumie mkono wako wa kulia, mkono ambao wewe pia hutumia kwa ajili ya kula vyakula. Sasa pengine unaweza kuutumia katika kustanji, bado ikabakia harufu, bado ikabakia sehemu katika najisi, bado ikabakia wadudu au bakteria, alafu mkono huo huo wautumia kwenda kula chakula. Kwa mambo haya mawili ikakatazwa mtu asistanji kwa kutumia mkono anaokulia chakula, mkono wa kulia. Na pia ndio maana ikawa yapendezeshwa zaidi kwa mtu ambaye hana maji ya kutosha, basi ni vizuri akatumia kitu kingine kabla ya maji, kama vile karatasi maalum zilizowekwa kwa ajili ya kustanjia, akaiondosha najisi kwanza, kisha akafuatishia kwa maji. Hii ni aula, ili mkono wake usibashiri najisi. Lakini akitosheka na kimoja katika hivyo ni jaiz, akatumia maji peke yake au akatumia karatasi peke yake. Kuna watu mpaka leo wanasema, wanaamini kwamba kutumia karatasi ni umagharibi au ni Ukristo au ni Uyahudi, au wengine wanaona kwamba tutatumia kama ni karatasi au mawe, kitu kingine.
Kwa dharura, kama ikiwa hakuna maji. Si hivyo, ni jambo lina asili tangu zamani na limeelezewa katika vitabu na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko wazi katika hili. Watu watakiwa wasome sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wajue mwenendo wake uko vipi katika mambo. Sasa katika mlango huu al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala ametutajia hadithi hapa inayotufundisha mambo makubwa matatu. Anasema kwanza kwa sanadi yake, hadathana Muadh ibn Fadala qala hadathana Muadh ibn Fadala az-Zahrani al-Basri qala hadathana Hisham وهو ابن عبد الله الدستوائي عن يحيى ابن أبي كثير، يحيى ابن أبي كثير الطائي، عن عبد الله بن أبي قتادة السلمي، عن عبد الله بن أبي قتادة السلمي عن أبيه رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, idha shariba ahadukum, atakapokunywa mmoja wenu, fala yatanaffasu fil ina'i, basi asipumue katika chombo. Fala yatanaffasu fil ina'i, basi asipumue katika chombo. Hii jambo la kwanza, adamu tanafusi fil ina. Wa idha ata al-khalaa fala yamassa dhakarahu biyamini, na atakapokwenda haja, atakapokwenda katika khalaa, atakapokwenda haja, atakapokwenda chooni, fala yamassa dhakarahu biyamini, basi asiushike utupu wake kwa mkono wake wa kuume. Wala yatamassah biyamini, wala yatamassah biyamini, wala asistanje, asijipanguse kwa mkono wake wa kuume. Mambo matatu haya yametajwa. Wakati wa kunywa maji, sikawa tena wagugumia humo humo katika chombo, kama ni kopo la kunywa maji au katika kikombe, glasi, wapumulia humo humo tu, kama vile anavyokunywa ng'ombe, mbuzi na wanyama wengine. Usifanye namna hiyo, sawa. Kadhalika jambo hili linaweza kupelekea kuwa kule kupumua kwake katika chombo kunaweza kuingiza maradhi na vitu vya kumdhuru, kuchanganyikana na maji, alafu mtu mwingine akinywa atadhurika. Sheikh bin Uthaymeen anasema ruba yahmilu tanafusuhu hadha, huenda ukachukua kule kupumua kwake huku, au jaan, kukabeba maradhi, wa ashyaa mudhirra, na kukabeba vitu vyenye kudhuru, fatamtaziju bilmai, vikachanganyikana na maji. Fa idha shariba bihi ahadun ba'dahu taathara bidhalika, atakapokunywa katika chombo hicho, katika maji hayo, yoyote baada yake ataathirika kwayo. Kwa hiyo wanywa wapumulia humo humo, si katika ustaarabu, kwa maana si katika mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha akaendelea akasema, wa'lam anna al-adwa thabitatu, kuambukiza ni kwenye kuthibiti, lakini kaunu al-insani yatanazzahu anha fi kulli hali wa yut'ibu nafsahu wa yashqu 'alayha, hadha huwa al-khata. Lakini kuwa mtu anajiepusha na hiyo adwa katika kila hali, anaitaabisha nafsi yake, anaipa uzito, jambo hili ni khata, ni kimakosa. Pengine hataki kupeana mikono na watu katika hali ya kawaida tu, mathalan, si ile hali kwamba kuna janga la maradhi kama hivi sasa, au hataki kukaa na watu na mingine kama haya. Kwa nini anaogopa kuambukizwa?
Ili jambo hilo halitakiwi ila itakapokuwa kumetokea alwaba, balaa na majanga kama haya ambayo yamedhihiri katika wakati wa sasa. Kwa kuna watu wengine pia hutumia mkono wa kuume akachokolea pua yake, apiga chafya, mkono wa kuume uweka hivi au atie vidole, mara achokoa meno, mara atakumpa mtu mkono, kia salamu kumpa mkono, kashatia mkono kwenye mapua, kashatia kwenye midomo, kachokoa, yani hawana ustaarabu. Katia vidole masikioni huku, atoa uchafu. Mkono huu wa kuume hautumiki kwa mambo haya, wa ila usiwape watu mikono, basi utakuwa wawaudhi. Wastanji kwa mkono wa kulia. Haya, kadhalika mtu atakapokwenda khalaya na kwenda chooni, hatakiwi kutumia mkono wake wa kuume wakati wa kustanji, asishike dhakari yake, yani utupu wake kwa mkono wa kuume, na hii ni mimbabi ikrami yamin. Wanasema li'annahu idha massa dhakarahu hina tabawuli, kwa sababu atakapoushika utupu wake wakati wa kukojoa, wakati wa kukidhi haja ndogo, farubama yusibuhu min albawl, huenda kampata yeye kitu katika mkojo. Falihadha naha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yamassa al-insanu dhakarahu. Lakini je, hilo ni katika hali zote kwamba haifai mtu kushika utupu wake kwa mkono wa kulia? Asema wa ulima min dhalika annahu la yukrahu masu dhakari bil yamini fi ghairi hadhihi alhal, imefahamika kwamba si makruhu kushika mtu utupu wake kwa mkono wa kuume katika isiyokuwa hali hii. Wa fi hadha khilafu baina alulama, na katika hili kuna khilafu baina wanawachuoni rahimahumullah. Faminhum man qala la yukrahu lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inma naha an massi adh-dhakari bil yamin fi hali al-bawl allati yukhsha minha an tatalawwatha al-yad al-yumna bima yusibuha min al-bawl, فإذا كان الرسول صلى الله عليه وسلم نهى عنه لهذا السبب، فإذا لم يكن حال البول فلا كراهة. Anaeleza hapo kwamba kuna baadhi kuna khilafu baina wanawachuoni, kuna baadhi yao wanaosema si makruhu isipokuwa katika hali hii tu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kushika mtu utupu wake kwa mkono wa kuume katika hali ya kukidhi haja ndogo, hali ambayo huogopewa kuchafuka mkono wa kuume kwa vile utakapokuwa umepatwa na albaul. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza katika hali hii kwa sababu hii, basi ikiwa hali hiyo, ikiwa si hali hiyo, hakuna umakruhu. Wengine wakasema la, bal yukrahu an yamassa dhakarahu biyamini walau fi ghairi hali albaul, hata kama isiyokuwa hali ya kukidhi haja ndogo asishike. Wakaeleza walioeleza, lakini alhasil ni kwamba jambo hili limekatazwa. Wala yatamassak biyamini, maelezo yake ni kama tulivyoeleza katika tarjama ya mlango, yani ya hadithi au mlango huu, kwamba wala asijipanguse kwa mkono wake wa kuume, kwa maana asistanji kwa kutumia mkono wa kuume. Naam. Babu la yumsiku dhakarahu biyaminihi idha bal, huu ni mlango wa kwamba hatashika dhakari yake kwa mkono wa kuume, kwa mkono wake wa kuume pindi atakapokidhi haja ndogo. Qala hadathana Muhammad ibn Yusuf wa huwa al-Firyabi, Muhammad bin Yusuf al-Firyabi. Qala hadathana al-Auza'i wa huwa Abd al-Rahman ibn Amr al-Imam, imam ahli al-Sham, Abu Amr Abd al-Rahman bin Amr al-Auza'i, إمام ووات وشام. عن يحيى ابن أبي كثير وقد مر ذكره. عن عبد الله بن أبي قتادة، عبد الله بن أبي قتادة قد مر ذكره أيضا، السلمي. عن أبيه رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا بال أحدكم، atakapokidhi haja ndogo mmoja wenu, Fala ya'khudhanna dhakarahu biyaminihi, basi asishike utupu wake kwa mkono wake wa kuume, wa huwa yabul, na hali ya kuwa yeye. Katika area nyingine itakuwa idha bala ahadukum fala yakhudhanna dhakarahu biyamin, katika riwaya Muslim imekuja wa huwa yabul, atakapokidhi haja ndogo mmoja wenu, basi asishike utupu wake au uume wake kwa mkono wake wa kuume. Wala yastanji biyamini, wala yastanji biyamini, wala asistanji kwa mkono wake wa kuume. Wala yatanaffas fil inai, wala asipumue katika chombo. Kwa maelezo yake ni kama iliyotangulia katika hadithi iliyotangulia. Babu listinjai bil hijara, huu ni mlango wa kustanji kwa kutumia mawe. Alhijara kwamba ni jambo jaiz linalofaa. Qala hadathana Ahmad bin Muhammad qala hadathana Ahmad bin Muhammad al-Azraqi, Ahmad bin Muhammad al-Makki al-Azraqi qala hadathana Amr ibn Yahya ibn Sa'id ibn Amr al-Makki عن جده وهو سعيد بن عمرو عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال، pokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu amesema, ittaba'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilimfuata mtume sallallahu alayhi wasallama, wa kharaja lihajatihi, na hali ya kuwa ametoka kwa ajili ya haja yake. Yani nilikuwa nikimfuata mtume sallallahu alayhi wasallam nyuma nyuma, na mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ametoka kwa ajili ya kwenda kukidhi haja. Wa kana la yaltafitu, na alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam hageuki geuki, yani akitembea kaangalia huku mara angalia huku mara kaangalia nyuma, la yaltafit. Fadanautu minhu, nikamkurubia yeye. Faqala, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, ibghini ahjara, ibghini ahjara, nitafutie mimi mawe. Ibghini ahjara, kwa maana utlub li alahjar. Wanatumia mpaka sasa baadhi ya nchi za Kiarabu neno hili kwa maana ya kutaka hivi. Ish baghait, kutaka nini? Pia sema ish tashtahi, madha turid. Alhasil kwamba ibghini ahjara, nitafutie mawe, astanfidh biha, ambayo nitastanji kwayo. Astanfidh biha, nitajisafisha, nitajitakasa kwayo, maana nitayatumia kwenye kustanji. Au nahwahu, au nahwahu, au kauli mfano wake. Alisema mfano wa hivyo, nahwu yake maana, au asema astanji biha, tastanji kwa hayo mawe, ndio mfano wake. Wala ta'tini bi'adhmin, wala ta'tini bi'adhmin, usiniletee mfupa, wala rauthin, wala kinyesi cha wanyama. Katika hivyo utakavyoniletea, usiniletee mfupa, na pia vile vile usiniletee kinyesi cha wanyama, kwa rauth, haifai kustanjia. Itakuja hapo mbele katika hadithi itakufuatia katika mlango uliofuatia kwa nini imekatazwa ile. Faataituhu biahjarin bitarafi thawbi, nikampelekea yeye mawe, nikamwendea yeye kwa mawe, kwa maana nikampelekea mawe bitarafi thawbi, katika ncha ya nguo yangu, ikaika mawe katika ncha ya nguo yangu nikampelekea. Fawada'tuha ila jambi, nikayaweka kando yake. Wa a'radtu anhu, kisha nikampa mgongo. Alipomwekea mawe mimi nikaenda pembeni nikampa mgongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma qada, alipomaliza, atba'ahu bihin, aliyafuatishia Alifuatishia kwa hayo mawe, kwa maana alistanji kwa hayo mawe. Atba'ahu bihin, alifuatishia kwa hayo mawe. Falamma qada, wakati alipokwisha, alipomaliza haja yake, atba'ahu atba'a alqada alladhi yadullu alayhi qawlu falamma qada bihinna, kwa hayo mawe. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema في هذا الحديث فائدة في آداب السير, kuna katika hadithi hii faida katika mlango wa kutembea. Wa hiya annahu la yanbaghi lilinsani an yaltafita wa huwa yasiru illa lihaja, na faida yenyewe ni kwamba haitakikani kwa mtu kugeuka geuka na hali ya kuwa anatembea isipokuwa kwa haja. Qalu lianna dhalika ahyab lilinsan, akasema wanasema kwa sababu hilo linampa tisho zaidi mtu. Walihadha yaibuna al-insana alladhi idha kana yamshi ja'ala yatalaffat, na kwa sababu hiyo wanamtia aibu, sababu katika khawarimul murua hizi wanamtia aibu mtu, wanamtia kasoro mtu ambaye anapotembea kazi yake kugeuka geuka. Waliannahu yadullu ala al-insani khaif min ahadin yakunu qad lahiqa, na kwamba pia linafahamisha kuwa mtu huyo ni mwenye hofu, kumuogopa mtu kuwa labda atamfuata. Lakini idha da'at alhaja ila iltifati falyaltafit, itakapopelekea haja ya kugeuka, kutazama kulia kushoto, basi afanye hivyo. Wala shay'a fihi li'annahu laysa fihi nahy, hapana kitu chochote kwa sababu ndani yake hakuna makatazo. Walaysa fihi illa anna hadha fa'ala au inna hadha fi'lu rasuli sallallahu alaihi wasallam, na hakuna ndani yake isipokuwa ni kwamba hiki ni kitendo cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. وعلى هذا فإذا سمع هيعة أو وقعة والتفت فلا بأس، لكن كونه ينظر تلقاء وجهه هذا هو الأفضل. Mtu amesikia kishindo, amesikia kitu kimeanguka, akageuka, hapana vibaya, lakini mtu kuwa anatembea atazama mbele yake, hiyo ndio afdal na ndio ahyabu lahu. Naam. Babu la yustanja bi rawthin, huu ni mlango wa kwamba hapata stanjiwa kwa kinyesi cha wanyama, kwa maana haifai mtu kustanji kwa kutumia kinyesi cha wanyama, wawe wanyama hao ni wale maakulu lahm kama vile albairu walfaras wa alkhayl walbaqar wa ghayru dhalik, au ghayru maakuli lahm kalhimar wa ghayrihi, kwa maana awe ni mamoja mnyama huyo au kinyesi hicho ni cha wanyama ambao wanaliwa nyama zao kama vile ngamia, farasi, ng'ombe na wengineo katika wanyama wanaoliwa. Sawa, itakuwa ni haramu kutumia kinyesi chao. Au wanyama ambao hawaliwi nyama zao kama vile punda na mfano wake, haitafaa kutumia kinyesi chao katika kustanji. Wanaochuoni wamekhtalifiana kuhusiana na rauthu alhayawanat almaakuli lahm, kinyesi cha wanyama wanaoliwa nyama kama vile ng'ombe na wengineo. Je, kinyesi chao ni tahara? Kuna wanaosema maadamu ni kinyesi cha mnyama najis, hata kama nyama yake yaliwa. Na wako wanaosema hapana, wanyama wanaoliwa nyama zao kinyesi chao sio najis, kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia, farasi, kinyesi sio najis. Na hii ndio kauli iliyokuwa rajih, yenye nguvu, ndio kauli yenye nguvu kwamba kinyesi chao sio. Mpaka ndege wanaoliwa nyama kama kuku, bata na ndege wengine ambao nyama zao zinaliwa, kinyesi chao sio najisi. Ama wale ambao hawaliwi Nyama zao haziliwi kwa itifaki kwamba kinyesi chao ni najisi. Sawa. Sasa kwenye kustanji pengine ukayapata mavi ya ng'ombe makavu kabisa kama jiwe au kama udongo, je, yafaa kustanjia? Hadithi hii katika mlango huu ndio inaelezea jambo hili. Kwa mavi ya punda ni najis na mikojo yake ni najis, kwa sababu ghairu maakuli lahm, haliwi, nyama yake hailiwi, na kinyesi chake ni najis. Ng'ombe khilafu, kauli ilikuwa na nguvu, kinyesi chake sio najis. Shafiia wanaona kwamba kinyesi ni najis cha wanyama wenye kuliwa na wasioliwa. Hadathana Abu Nuaim, anasema al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala, amtaja shekhe wake Abu Nuaim al-Fadl bin Dukayn. Qala hadathana Abu Nuaim wa huwa al-Fadl bin Dukayn. Qala hadathana Zuhair bin Muawiya, Zuhair bin Harbi katika mashekhe Muslim, huyu ni shekhe wa shekhe al-Imam al-Bukhari Zuhair bin Muawiya al-Ju'fi. قال عن أبي إسحاق وهو عمرو بن عبد الله أبو إسحاق السبيعي. أبو إسحاق عمرو بن عبد الله السبيعي. قال ليس أبو عبيدة ذكره، سي أبو عبيدة لتاجا، ولكن عبد الرحمن بن الأسود عن أبيه، لكن alitaja hadithi hii ni Abdurrahman ibn al-Aswad kutoka kwa baba yake, ndiye amesimulia hadithi hii. Annahu sami'a Abdullah, yani ibn Mas'ud radhiyallahu anhu yaqul, anasema Abdullah ibn Mas'ud, ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-gha'ita, ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-gha'ita, alikwenda mtume sallallahu alayhi wasallam mahali pa kukidhi haja. Faamarani an atiyahu bi thalathati ahjari, akaniamrisha mimi nimwendee na mawe matatu. Fawajadtu hajarain, nikapata mawe mawili. Waltamastu thalitha falam ajidhu, nikatafuta la tatu sikulipata. Hata kama mawe matatu mimi nikapata mawili, tafuta la tatu sikupata jiwe. Fa akhadtu rawthatan, nikachukua kinyesi cha mnyama. Fa ataituhu biha, nikampelekea. Fa akhadha alhajaraini, akayachukua yale mawe mawili. Wa alqa rawtha, na akakitupa kile kinyesi. Wa qala hadha riksun, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, huu ni uchafu. Hadha riksun, wengine wanatafsiri kwamba riksun kwa maana ya najisun, huu ni uchafu. Kwa hiyo ni haramu kustanji kwa kinyesi kilichokuwa kinyesi cha wanyama, kwa sababu ni najis. Kina ala kulli hali ni haramu, haifai kufanya istijmari, kwa sababu katika lugha ya kisheria ikisema istinja mara nyingi ni kutumia maji. Alistijmaru inakuwa ni hasa kutumia mawe na mfano wake. Kwa nini imekatazwa? Imekatazwa kwa sababu kinyesi cha wanyama ambao huliwa nyama, kinyesi cha wanyama ambao nyama zao zinaliwa, kama ile wanyama niliotaja, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, kinyesi chao ni chakula cha wanyama wa majini. Wanyama wao wanakula kinyesi cha wanyama wa binadamu. Na mifupa hii, mifupa tunayokula sisi, yani tunayokula nyama tukatupa mfupa, mifupa ile ni chakula cha majini. Kwa hiyo majini wanakula na wanakunywa, chakula chao ni mifupa ambayo sisi tunaitupa.
Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia katika Qur'an, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibat وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. ولقد كرمنا بني آدم، والله hakika tumemkirimu mwanadamu, tumemtukuza. Ni wala mifupa matupa wenzenu huko wanasubiria kwa hamu, ndio chakula kwao, makombo haya. Wanyama wenu wanakula majani na vitu vizuri vingine, mashudu. Wanyama wao wanakula kinyesi cha wanyama. Kwa hiyo ni katika takrimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nyama yoyote ambayo wewe umeila ukasema bismillah, kama ulisema bismillah, basi majini wao wakikamata mfupa wake ule unakuwa na nyama nyingi sana. Hadithi katika Sahih Muslim, sio? Inakuwa ni awfar ma yakunu lahma, lakini sisi hatujui tu, kwa maana ile nyama ambayo wewe umekula ukasema bismillah, ule mfupa wake ukiutupa, basi jini akija akiukamata ule unakuwa ni mnono zaidi kwake kuliko ule ambao hujasema bismillah ndani yake. Lakini unaweza kutupa mfupa ukauweka hapo, kesho ukaukuta hivyo hivyo. Hili ni jambo la ghaibu, sisi hatuoni, hatujui, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza namna hiyo. وقال إبراهيم ابن يوسف عن أبيه عن أبي إسحاق حدثني عبد الرحمن. أما سيما إبراهيم الدورقي، أما سيما إبراهيم ابن يوسف الدورقي عن أبيه عن أبي إسحاق السبيعي قال حدثني عبد الرحمن. Ametaja riwaya hii kutaka kubainisha kwamba Abu Ishaq as-Sabi'i صرح بالتحديث ولم يدلس. Ametaja hivyo akaika maneno haya kwa mwisho kuonyesha kwamba hakuna tadlis, kwa sababu Abu Ishaq as-Sabi'i ni mudallis. Sasa hapa al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala akataja njia hii na kusarih kwamba Abu Ishaq as-Sabi'i amesema hadathani Abdurrahman walaysa illa. Naam, hapa kuna faida ametaja Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala kuhusiana suala la alistinja bil ahjar au bil hajar. Anasema rahimahullah katika faida aliyotaja, anasema jawazu al-iqtisari ala al-istijmar bil hajar, kujuzu kufupizika kufanya istijmar, yani kustanji kwa kutumia jiwe tu. Wa huwa kadhalik, na jambo liko hivyo, lakini yushtaratu an la yaqilla an thalath masahat, unashurutishwa kutopungua chini ya mapanguso au yale mapanguso matatu, mapako yale matatu, kufuta kule kuwe mara tatu, kwa maana kama ni jiwe liwe na ncha tatu au mawe matatu. Washtaratu linqa, na kuna shurutishwa kutakasa pale mahali iwe inatakasa. Wa alamatu linqai, alama ya kutakasa, alla yujada atharu ba'da almashati athalitha, ni kutopatikana athari yoyote baada ya kule kupangusa kwa mara ya tatu. Fayatika alhajaru ba'da almasha athalitha walaysa fihi la lilbauli wala lilghaib, itakujia jiwe baada ya kupangusa kule kwa tatu, hakuna athari ndani yake, si athari ya haja ndogo wala athari ya haja kubwa. Fa in kana fihi atharun fazid, wakiwa kuna athari yoyote, labda umepangusa mara nyingine ukaona bado athari iko, zidisha jiwe jingine. Fa idha anqa bi arba faj'alha khamsa, utakapokuwa limesafisha kamesafisha kwa mawe manne, basi ongeza la tano. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallama waman istajmara falyutir, kwa sababu ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwenye kufanya istinja na kustanji kwa kutumia jiwe basi afanye kwa witri. Qala alulama rahimahumullah, Wamesema wanawazuoni rahimahumullah, kullu jamidin, kila kitu kikavu, fa innahu yaqumu maqama alhajar, kitu hicho kitakaa mahali pajiwe, min at-turabi, miongoni mwa udongo, wal akhshabi wal khiraqi wal alyafi wa ghairiha, miongoni mwa udongo, mbao, vitambaa, ndifu na vinginevyo visivyokuwa hivyo. Bisharti al-inqa, kwa sharti ya kusafisha pale mahali, wa thalath masahati fa akthar, na mapanguso matatu na zaidi ya matatu. Katika masharti mengine ambayo wanayataja ukisoma katika vitabu vya Shafiia wanasema wala yatajawaza almahal, kwa hiyo alhashaf wa halaqat ad-dubur inaingia katika, kwa maana ile isiwe sanajisi imetapakaa uitafuta huku na huku wavuta, la, iwe mahali ilipotokea ndipo hapo hapo imebaki na umepasafisha, itafaa kutumia jiwe. Ikitapakaa haitafaa kutumia jiwe au kutumia karatasi. Hata kama utatumia basi lazima ufuatishe kwa maji. Wanasema hivyo. Jambo jingine, wala yatra alayhi najisun ghairu, isizuke juu yake najisi nyingine, kwa maana kwamba wewe umetabawal, umekidhi haja, lakini wakati wa kukidhi haja pametoka mkojo alafu ikatoka damu au umeharisha damu, basi wanasema hapana, itabidi utumie maji kwa sababu kitu kingine ina dalili yake, lakini wanasema hivyo. Kwa hiyo najisi isizuke pale wala isitapakae, kwa maana ikapetuka mahali ilipotoka najisi. Je, iliyokuwa aula ni istijmar au kutumia katika istijmari kutumia mawe au kutumia tissue au toilet paper zile? Wenyewe wanasema, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema kunna yastamil alhijara liannaha andhafu min almindil, tatumia mawe kwa sababu ni andhafu zaidi, nadhifu zaidi kuliko mindili. Lakini vitu hivi vinafaa zaidi unapokuwa nje nyumbani kwako, kwa safari, utakwenda kukidhi haja, watu wanaita kuchimba dawa porini huko mbugani. Kwa kabla ya kutumia maji, pengine maji ni machache, una kijimaji nusu lita, alafu utaka kustanji na umekidhi haja, pengine ukaondoka naye, ukisafisha kwanza, tumia mawe matatu, matano, saba, tisa, au tumia karatasi, isafishe mpaka umetakasika vizuri, alafu tumia maji.